Hello, vijana anatembea.
Yes, vijana ya nani? Na leo tunaenda kuwapatia historia fupi
Historia fupi ya mzee.
ya Raila Amolo Odinga. Yes.
Unajua si tulikuwa vijana wadogo, Raila tulianza kumjua sana sana pale 2007.
Wakati vita zilikuwa zimechacha nchini akiwa na wabunge wengi.
Kura ilikuwa imekuwa moto, sasa mambo ilikuwa Kenya inaungua.
Sasa wakati Raila alikuwa na wabunge wengi, alafu Kibaki akashinda.
Kibaki akashinda.
Lakini wakati vita ilikuwa, baba alitoka moja kwa moja, wakakutana na Kibaki kutetea nchi.
Mzee. Kibaki wakafanya handshake, wakasalimiana, kukakuwa na serikali ya nusu mkate.
Tukatoka hapo tukakuja hapo akakuwa prime minister. Tukakuja moja kwa moja 20 ilikuwa after 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, hapo hivyo 20 election ikafanyika.
13 ya 2013 bado hakushinda Uhuru Kenyatta na Ruto wakabahatika.
Bado baba hakushinda. Tukatoka hapo tukakuja election ya 2017,
2017 tena mambo ikakuwa vile ilikuwa,
bado baba hakushinda, lakini akakuja na handshake.
akakuwa na handshake kidogo,
Tukatoka hapo 2017, 2022 baba hakuja tena, akasimama tena, ndo huyo moja kwa moja hakufaulu, lakini akakuja kwa
hakukufa moyo, mzee akasimama tena. Aya, kitu inaitwa broad based government na William Ruto.
Bradbury, akakuja akajaribu kusimama tena katika AU chairman, ikakuwa mbaya.
Mambo ikakuwa mbaya, aka
Sasa yeye ndiye angekuwa AU chairman kule, lakini mambo haikuenda vile alitarajia.
vile ilikuwa mzee
Mzee sasa
amekuwa hata walikuwa waende wakutane kongamano ya wana ODM kule Mombasa, wiki ya kuenda hiyo maneno, wakasema mzee atapatikana, atakuwa kwa ameenda kutibiwa.
lakini hali yake ya kiafya ikakuwa mbaya. Kwanza hata hawakusema kutibiwa.
Wakaanza kusema ameenda vacation.
Ninyi watu ya siasa muachane, museme ukweli.
Wanasiasa wamejaa ukora, kweni watu wa kweli.
Health ya mtu, hata sisi ukisema wewe ni mgonjwa, tunaenda kanisa nasema mimi ni mgonjwa wa kuombee.
Wakuombee
Wakati Raila angesema yeye ni mgonjwa, Wakenya wangetuombea.
mapasta wamuombee, watu wote wamuombee.
Maombe angeanza hata Ezekiel angemuombea.
Lakini mnasema ati mzee ameenda vacation, ako sawa, ameenda kupumzika.
Mau sijui ako wapi. Yaani kazi ni kudanganya tu, kudanganya health ya mtu. Hiyo si kitu ya kuchezea bwana.
Sasa hata mdanganye hii kitu, utadanganya miaka yote.
Tukakuja tukauliza Raila yuko wapi? Mkaanza kusema oh, wachaneni, sijui baba ako chonjo. Ona saizi sasa baba amekufa, inatupatia sisi hasira.
Sasa saa hii ni nini? Tuko na hasira sana.
Tuko na hasira kwa sababu baba, sisi tu wakati tulijua baba tu, mimi sisi tulipigia baba kuanzia mimi wakati nilianza kupiga kura nikapigia baba, licha tu kupita
Mimi sijaipigia president mwingine kama si baba.
isipokuwa baba. Sasa baba amekuwa kielelezo, watu tumempigia kura, hata kama alikuwa anaenda kuhandishake anaenda nini, lakini alisaidia nchi. Na baba hakukuwa mbinafsi sana, kwa sababu viongozi ambao uliongalia hata kwa hii broad based government alipeleka kule watu.
Watu yake ameacha huko,
Ukiangalia vijana wenye wamekuza hii dunia nzima,
wakina Babu Owino, wakina Caleb Amisi, wakina nani.
kina Sifuna, kina nani hawa Kaluma, sijui nani.
Baba ameunda viongozi.
Baba tunasema rest in peace, na
Hata sisi Gen Z courage yenye tuko nayo hiyo ya kuenda mpaka parliament kwa baba
tulitoka kwa baba. Baba alikuwa anasimama na msimamo wake, na ndio maandamano yalikuwa yanafanyika. Rest in peace baba, tulikupenda, lakini Mungu amekupenda na tutazidi kukukumbuka katika mioyo yetu.
enyewe. Rest in peace baba.
As a Luhya fraternity, we say we send our condolences to the player ya mzee.
Trinity, kama vijana anatembea, tunasema familia ya mwenda vile sana, jamii ya Luo na Wakenya wote,
Pole sana, pole sana, pole sana, na hata dunia nzima, kwa sababu East Africa alipigiwa kura mingi sana.
asante.
Asante.